Wa West TV.
Hujambo na uhali gani mtazamaji wa West TV unayetufuatilia popote pale ulipo. Ni siku nyingine ya tarehe 6 ya mwezi wa pili mwaka 2025. Nikukaribisha tupate kuchambua yale yote makubwa ya kimichezo siku hii ya leo, habari za michezo kitaifa na habari za michezo kimataifa, na machache kati ya mengi ambayo nitakwenda kukujuza siku hii ya leo ni kuelekea majira ya saa 10 jioni katika uwanja wa Kwaraa pale Manyara. Simba Sports atakuwa na kibarua kingine kumenyana dhidi ya Fountain Gate, huku mchezo wa mzunguko wa kwanza Simba alipata ushindi wa goli 4-0. Je, siku hii ya leo ataendeleza ubabe wake? Niko hapa kwa ajili ya kukujuza pia kile kikosi ambacho huenda kikaanza katika mchezo huu ambao Simba anahitaji alama nyingine tatu ili kurejea katika kilele cha ligi kuu Tanzania bara baada ya Young African kupata ushindi wa goli 6-1 siku ya jana dhidi ya KenGold na kukwea moja kwa moja katika kilele cha ligi kuu Tanzania bara. Lakini pia tutakwenda kuangalia namna ambavyo Simba Sports imecheza na inacheza msimu huu. Je, kuna matumaini ya ubingwa au la? Lakini pia upande wa pili tutakwenda kugusia ndani ya kikosi cha Young African ambao walipata ushindi wa goli 6-1 dhidi ya KenGold. Tutakwenda kuangalia pia magoli 6 ya Young African, lakini pia goli moja hilo lililofungwa na KenGold ni goli la aina gani, huku wengi wakitaja kama ni goli bora la msimu. Lakini pia kocha mpya ameshatua ndani ya Young African na alishuhudia Yanga ikishinda goli 6-1 akiwa jukwani tayari kwa ajili ya kuanza majukumu, huku aliyekuwa kocha wa Young African Sead Ramovic tayari ameshatambulishwa huko CR Belouizdad ya kule nchini Algeria kwa ajili ya kuanza majukumu yake, na weekend hii atakuwa na mchezo mwingine mkubwa wa ligi pale pale katika ardhi ya Algeria. Hayo ni machache hapa nchini kwetu Tanzania, lakini kule barani Ulaya tutakwenda kuangalia michuano mbalimbali, lakini pia usajili mbalimbali, hasa Marcus Rashford ndani ya kikosi cha Aston Villa. Je, utakwenda kuongeza nini ndani ya kikosi hicho? Hayo ni machache ambayo tutakwenda kuyagusa katika gazeti la Uhuru, gazeti la Jamvi la Habari, gazeti la Tanzania Bora, gazeti la Mwanahabari, gazeti la Wamachinga, gazeti la Busati pamoja na gazeti la Mwelekeo, bila kusahau gazeti la Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani. Nikuombe na nikusihi, kama bado hauja miongoni mwa familia yetu hii ya michezo, haujachelewa, unaweza kubonyeza maandishi yaliyoandikwa neno subscribe ili wa kwanza kupata habari zetu mbalimbali punde tutakapokuwa tukizichapisha. Na habari kubwa katika gazeti la Mwanaspoti anakuambia Yanga hii kazi ipo. Dube Mzize wafunika wainyosha KenGold, kocha mpya ashuhudia jukwani. Mchezo ambao Yanga alishinda goli 6-1, magoli mawili ya Clement Mzize, Prince Mpumelelo Dube naye akifunga mawili, lakini pia goli jingine la Duke Oga Abuya pamoja na Pacome yalitamatisha ushindi wa goli 6-1. Lakini goli pekee ambalo Yanga alifungwa ni kutoka katikati ya uwanja baada ya Duke Oga Abuya kufunga goli la 6, mpira ukawekwa kati, ndipo Sharobwenze akapiga mpira kutoka katikati ya uwanja mpaka kwenda kumfikia Diarra na kuwa chuma. Kwa hiyo 6-1, lakini hilo moja unaambiwa ni goli bora la msimu, huku Clement Mzize mpaka sasa akifikisha magoli 9, lakini pia Pacome pamoja na Dube wakifikisha magoli 7. Yanga nafasi ya kwanza akiwa na alama 45 michezo 17, Simba nafasi ya pili michezo 16 alama 43, huku Azam FC nafasi ya tatu michezo 16 alama 36. Lakini pia habari nyingine kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara siku hii ya leo, mchezo mkubwa utapigwa majira saa 1 kamili usiku katika uwanja wa Azam Complex, ni Azam FC dhidi ya KMC. Hawa ni watoto wa Dar es Salaam. Lakini Simba Fountain mambo mawili tu kwa mnyama, usiruhusu penati. Bwana, unaambiwa mchezo mwingine mkubwa mzuri ni Simba Sports dhidi ya Fountain katika uwanja wa Kwaraa pale Manyara. Unaambiwa bana, mbele ya mnyama usiruhusu penati, kwa sababu katika penati zote ambazo mnyama amepata msimu huu katika ligi kuu wamepata zote, hakuna penati ambayo wamekosa. Moja ya penati nyingine ni katika mchezo wa Simba dhidi ya Tabora ambapo Elie Mpanzu alichezewa madhambi katika eneo la penati, Cristiano Ateba akaipiga chuma na kuwa kamba. Kwa hiyo katika mchezo huu wa Simba dhidi ya Fountain Gate Unaambiwa bana, kikosi ambacho huenda kikaanza katika mchezo siku hii ya leo kama kawaida, golini Pimpin Kamara ataendelea kukaa pale katika milingoti mitatu. Mabeki wa pembeni wazao hawa Shomari Salum Kapombe pamoja na Mohamed Hussein Shabalala, lakini pia mabeki wa kati ni Che Fondoh Malone pamoja na Abdulrazak Hamza. Katika upande wa viungo wale wawili katika mfumo wa 4-2-3-1 unaambiwa ni Yusufu Kagoma ataendelea kusalia katika eneo hilo pamoja na Fabrice Luamba Ngoma. Lakini viungo washambuliaji watatu tukitegemea kumuona Elie Mpanzu kama kawaida, Kibu Denis Prosper pamoja na Jean Charles Ahoua, huku mshambuliaji wa mwisho ambaye amekuwa akiaminika sana na Fadlu Davids katika michezo ya siku za hivi karibuni, huyu ni Leonel Ateba ataendelea kusalia katika eneo hilo la mshambuliaji wa mwisho. Bana, hicho ndio kikosi ambacho tunafikiri wa West TV huenda kikaanza katika mchezo siku hii ya leo, Simba dhidi ya Fountain Gate. Tuandikie pia maoni yako juu ya kikosi ambacho nafikiri huenda kikaanza katika mchezo siku hii ya leo. Gazeti la Mwelekeo habari kubwa nakwambia CAF Confederation Cup, Simba Sports ya wasubiri hawa. Bana, wanaambiwa CAF wametoa rasmi ratiba, wametoa rasmi siku ambayo Simba atakwenda kumjua mpinzani wake kuelekea katika kombe la shirikisho barani Afrika hatua ya robo finali, huku ni tarehe 20 ya mwezi huu wa pili ndipo CAF atachezesha draw kule Doha, Qatar, ambako itapigwa katika studio za beIN Sport, moja ya kituo kikubwa sana cha michezo barani Afrika, lakini pia hasa nchi za Kiarabu. Unaambiwa Simba Sports anaweza akakutana na Stellenbosch Football Club ya pale nchini Afrika Kusini, au ASEC Mimosas ya Ivory Coast, au Al Masry ya Misri, na atakwenda kukutana nao hao kwa sababu hao wamemaliza katika nafasi ya pili katika makundi yao ambayo walikuwa wakicheza, na sheria ni kwamba wale walioshika nafasi ya kwanza katika makundi watakwenda kukutana na wale walioshika nafasi ya pili. Na gazeti la Busati habari kubwa nakwambia, mirudi Yanga najua mnachotaka. Kocha mpya aliyebeba mikoba ya Ramovic akutana na wachezaji na alikuwa shuhuda wa ushindi wa goli 6-1 ambao Yanga waliupata dhidi ya KenGold, na ambaye ameshatua na tayari kwa ajili ya kuanza majukumu yake, huku Simba kuwajua wabaya wao tarehe 20 ya mwezi huu wa pili katika ardhi ya Doha kule Katari katika studio za beIN Sports. Lakini gazeti la Wamachinga habari kubwa nakwambia Simba wembe ni ule ule, ushindi kwa Fountain Gate siku hii ya leo. Lakini Yanga Mungu anawaona yaichapa KenGold goli 6-1, huku Mbangula wa Prison nje msimu ujao, huku Wydad nao wanakwambia wamemuita haraka fasta Selemani Mwalimu ambaye alikuwa akipiga katika klabu ya Fountain Gate, huku Ramovic aikacha Yanga kutimkia Belouizdad. Na gazeti la Mwanahabari habari kubwa nakwambia Yanga haina huruma yaichapa KenGold goli 6-1, huku Msuva afunda Mzize na Mwalimu ambao Mwalimu tayari ameshaondoka katika ligi kuu na kwenda kule Morocco. Mzize naye anategemea kuondoka katika ligi ya Tanzania baada ya vilabu mbalimbali barani Afrika na nje ya Afrika kuwa wanahitaji sana huduma yake. Lakini Simba yatinga bungeni kusaka alama tatu kwa Fountain Gate leo. Lakini kocha Singida Big Stars hatua Dar es Salaam. Young African Yanga yamaliza hasira kwa KenGold yaichakaza goli 6-1 bila huruma. Unamkumbuka Marijan na Viki bana, lakini unaambiwa VAR matunda yazaa matunda katika viwanja vingi duniani kote. Lakini pia unaambiwa kocha Yanga atimka wamaliza hasira kwa Singida Big Stars yaichapa KenGold goli 6-1 bana. Baada ya Sead Ramovic kocha mkuu wa kikosi cha Yanga kuondoka, unaambiwa wao pia Yanga wameweza kumkwapua kocha wa Singida Big Stars Miloud ambaye atakuwa sehemu ya kikosi cha Young African msimu kumalizia msimu huu. Huku Yanga yapunguza VAR yapunguza makosa uwanjani, Rashford yapunguza pressure Aston Villa. Gazeti Jamvi la Habari limeandika habari hiyo, huku gazeti Uhuru anakwambia Arteta Afunguka kuhusu usajili. Fountain Gate Simba kazi ipo siku hii ya leo katika dimba la Koraha pale Manyara. Lakini Yanga spidi ile ile, Garnacho Maino bado wapo sokoni. Na gazeti la Raia Mzalendo habari kubwa anakuambia Simba tunataka alama tatu kwa Fountain Gate siku hii ya leo, huku Yanga Sports Club yaichapa KenGold, Mzize ang'ara, kocha Yanga asepa atajwa kujiunga na kikosi cha Belouizdad. Bana, haya ndio magazeti yaliyoandika na kusheni habari mbalimbali za michezo siku hii ya leo. Asante na nikutakie siku njema unapoendelea kuifuatilia Wa West TV.